Wapenzi, kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini mjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Kama uko mpya kwenye channel, karibu sana. Kabla huja subscribe, naomba subscribe, na ukisha subscribe usahau kubonyeza kwenye aka kengele hapo kwa subscribe na kakengele unakabonyeza aka kengele kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa na post video mpya. Kwa hiyo usipobonyeza kwenye aka kengele unaweza kukaa kusema Bariki hajatoa video mwezi mzima, kumbe nimeshatoa video milioni, wewe uone, okay? Kwa hiyo kisha unabonyeza kwenye aka kengele. So leo wapenzi, nakuja kuonyesha toner ambayo ni nzuri sana kuweka usoni mwako, ambayo itakusaidia kama una vitundu vya usoni, vile vitundu vidogo vidogo, kama una ngozi ya mafuta, kama una ngozi ya kawaida, kama umeungua na jua, kama unakaa kwenye jua sana, hii toner ni nzuri sana. Na nazungumzia green tea ambayo ndio iko hivi, ambayo tutakuja kutengeneza toner yetu na green tea. Ndio, green tea ni nzuri sana, ina antioxidant, kutoa uvimbe kama mtu labda una chunusi, ya ni uvimbe, kama una chunusi umevimba, una nini, ni nzuri sana, inasaidia pia ya kama mtu umeungua na jua, kama na kwa wale wasiojua green tea zinapatikana wapi, kama uko Tanzania, kama uko wapi, nadhani ukiingia kwenye supermarket utakuja kuziona. Green tea sio majani ya kawaida, yani sio yale majani meusi, hapana. Green tea ambayo inapaswa iwe hivi na yenyewe na inakuwa kijani, okay? Inakuwa kijani, yani ukiweka kwenye maji kama yani kwenye maji ya chai kunywa kama chai inakuwa kijani kama hivi, unaona? Yeah, sio nyeusi, yani sio kama chai ya kawaida nyeusi, hapana. So unahitaji green tea kama hivi, na unachukua maji yako ya moto unaweka, yani kwenye maji yako ya moto, yani kama vile unakuja kunywa chai wastani tu, yani kwenye kombe cha wastani ambacho unakuja kunywa chai, unaweka kwenye maji yako ya moto. Na ukishaweka hivi kwenye maji yako ya moto green tea yako, unasubiri inapoa. Ukishasubiri ikapoa green tea yako, kama labda lisaa lizima imeshapoa, ipoe kabisa, hujue kuweka usoni mwako ukajiunguza. Mimi huwa nafanya hivi, alafu nachukua kikombe hivi, alafu nakiacha kwenye friji inapoa vizuri, alafu kesho yake ndo naanza kutumia green tea yangu. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivi, hata kama una friji, weka tu sehemu ambayo ni safi na salama, alafu asubuhi ukishaamka, ikishapoa unaweza kutumia green tea yako. Kama una friji, weka kwenye friji, ikae kwenye friji. Ukishamaliza asubuhi ukiamka au ukishapoa kabisa ndo unaanza kutumia. Na kwenye green tea yetu tutakuja kuweka rose water, maji ya waridi, okay? Tutakuja kuweka rose water kwa sababu na rose water ni nzuri sana, kidogo tu, sio sana, kidogo tu, okay? Kidogo kama hivyo. Na ukishaweka hivi unasubiri inapoa, na kishapoa nakuja kuonyesha, sababu mimi kuna ambayo nimeshatengeneza ambayo nilikuwa nikitumia inakuwa kama hivi. Ukishapoa mle kwenye kikombe chako unaweka kwenye chombo chako kama hivi, na ukishaweka humu unakuwa unapaka usoni mwako kama kawaida. Ya. Kwa hiyo unachukua kama hivi au unachukua pamba hivyo, unafanya hivyo, unapaka usoni. Okay? Lakini mimi muda mwingi si pamba, mimi nachukua tu hivi kama hivi ilivyomo, alafu naweka usoni kama hivi. Ya, alafu inakuja kukauka usoni. Ni vizuri sana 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 kama unapaka kila siku, sababu inasaidia mtu usivimbe uso, yani usipate chunusi usoni. Ya, kwa sababu mimi hapa siwezi kuonyesha kwa sababu kameshatoka kachunusi. Kulikuwa kuna kachunusi hapa juzi. Tangia nimeanza kupaka hii kama wiki mbili zilizopita, aka chunusi kametokea hapa juzi, juzi, jana, leo kametoka. Kwa hiyo inasaidia sana. Okay, hii green tea ni nzuri sana kama wewe una chunusi, kama una makovu ya chunusi, kama una upele usoni, kama una vitundu usoni, ni nzuri sana. Kwa hiyo hakikisha unapaka green tea yako, toner yako ya green tea. Na hii toner wapenzi, unaipaka kama toner nyingine ukishamaliza kunawa uso wako. Kwa hiyo safisha uso wako vizuri kwanza, kama unafanya mask, kama unafanya scrub, fanya hivi vitu vyote. Ukishamaliza paka green tea yako, weka usoni mwako vizuri, isubiri ikauke. Ikishakauka ndio unakuja kupaka mafuta yako sasa. Okay, so hakikisha unafanya hivyo. Na pia wapenzi, hii green tea ni nzuri, unaweza kukaa nayo kwa siku 7 kwenye fridge. Kama una fridge, tengeneza kidogo, alafu kama au labda yani kaa nayo kama siku 2, afu mwaga, afu tengeneza nyingine. Okay, kama una fridge. Kama una fridge, weka kwenye fridge kwa siku 7. Kama una fridge, kuwa nayo siku 2, afu kama ikisha na nyiliki siku 2 zikishaisha, mwaga. Okay, so green tea yetu ndo kama hivyo. Yeah. Na of course hii green tea mimi nitaenda kwenda kuisubiri ipoe ili niende kwenye chombo kingine, kwa sababu siwezi kuinywa sasa hivi, nimeshaiwekea rose water. Na pia penzi, ikishapoa hii nanili hapa unaweza kuchukua kama hivi Ukaweka chini ya macho yako, kwa sababu inasaidia sana pia ya green tea inasaidia sana kutoa weusi kwenye macho. Kama una weusi kwenye macho inasaidia sana. Kwa hiyo ukishamaliza kupoa hii, unaweza kuchukua ukaweka kwenye macho yako kama una weusi. Na pia green tea ukiichukua kama hivi kwa unapaka, inasaidia kutoa weusi kwenye macho. Na pia wapenzi, unaweza kuipaka muda wote, kama asubuhi, jioni au saa nyingine mchana, umekaa kwenye jua unasikia ngozi yako imekauka, hii ngozi yako inasikia yani haijisikii vizuri, unaweza kupaka green tea yako. Ya, kwa hiyo unaweza kupaka asubuhi na jioni, mchana, siku yote ile ambayo unataka kupaka itafaa sana, okay? Ya, kwa hiyo naomba uniambie kama ushawahi kujaribu toner ya green tea. Kama hujawahi kujaribisha, naomba utengeneze. Hakikisha unaweka rose water kama unayo, kama una sio lazima kuweka rose water, okay? So mimi hapa sasa hivi naenda kutengeneza green tea yangu nyingine ambayo nitakuja kunywa. Ni vizuri pia ukitengeneza nyingine ukawa na kunywa. Mimi kwenye kama chai ya kawaida na kunywaga green tea sana kwa sababu ni nzuri sana, inasaidia kutoa uvimbe tumboni kama mtu umevimba, umevimbiwa, unajua ni nzuri sana kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwa mimi kwenye chai yangu nakunywa, yani nakunywa green tea sana, ndo nakunywa. Siweki sukari nakunywa, yani kama hivi, yani kama hivi nilivyofanya afu ndo nakunywa. Siweki sukari, siweki maziwa, nakunywa hivi mara nyingi, okay? Ni nzuri sana, inasaidia sana, okay? So wapenzi, pia kulikuwa na kitu nataka niwaambie kwa wale watu ambao walikuwa wananiomba namba, niwekee namba zangu. Kwa kusema kweli siwezi kuweka namba zangu hapa kila mtu afanye nini. Kama mtu ana shida na mimi anaweza kuja Instagram, anaweza kuja Facebook, anaweza kunitumia email, na kila mtu ambaye huwa ananifuataga huku, kila mtu akiniuliza swali ambalo linaeleweka na mjibu, akiniuliza swali ambalo ni zuri, swali ambalo naona linamuhusu yeye, au swali ambalo naona ni zuri sana, yani swali ambalo alihusiani na mimi kwa binafsi, swali ambalo linahusiana na vitu hivi ambavyo wanafanya kwa YouTube, huwa namjibu, okay? So kwa hiyo wapenzi, naomba ujaribishe green tea yako kama wewe una makovu, kama wewe una vitundu usoni, kama wewe una ngozi ya mafuta, itakusaidia sana. Kama unakaa kwenye jua, na by the way unaweza kuweka kwenye spray ukawa una spray usoni hivi, una spray kama hivi usoni, okay? So hakikisha unatengeneza green tea afu utaniambia jinsi ilivyokuwa. By the way, nikishamaliza kupaka green tea yangu, naenda kupaka mafuta. Uko unapaka mafuta yako kama kawaida, unalala au unafanya vitu vyote unavyofanya. Kama umepaka asubuhi, paka green tea yako vizuri, toner ya kawaida, afu paka makeup zako kama unapaka makeup, kama unafanya nini. Yeah, kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, usisahau kulike hii video na usisahau kutoa maoni yako, na pia usisahau kusubscribe kama hujasubscribe. Yeah, so tutaona kwenye video nyingine wakati mwingine. Kwa herini.